Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bwana, kukiwa kuna lile swala ambalo linaendelea kwa sasa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ameendelea kuchukua headlines kila kukicha kwamba jambo lake la mahusiano limekuwa ni tatizo kubwa, na wengi wakijiuliza kuna nini kinachoendelea. Lakini kuna picha ambayo ilikuwa ikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ilipostiwa na mama yake mzazi ambaye ni Bi Sandra, ambayo picha hiyo ilitumika katika usiku wa I Am Zuchu, ambayo imekuwa ikisema kwamba huenda yule ndiye mwanamke ambaye ana mahusiano na Diamond Platnumz kwa sasa. Lakini kwa kabla ya yote naweza nikasema kwamba bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, hilo jambo naweza nikasema kwamba kama tulivyokuisha kukuelezea kwamba ile picha ambayo inaonekana huyo mwanadada na kama ambavyo hapa unaiona pia inasemekana huyu ndiyo mtu ambaye ana mahusiano kwa sasa na Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho nakuja kukuletea ni kwamba miluzi mingi hupoteza mwelekeo wa mbwa. Hii ni kitu ambayo ameifanya Diamond Platnumz baada ya taarifa hizi kuchukua uvumi mkubwa zaidi, na hisi na yeye akasema kwamba mbona jambo hili linataka kuniharibia plani zangu. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz aliwekwa katika kizuizi na bibie Zari na kwamba akae kimya, mambo yake yasiwe hadharani tena, na ndio maana ukimya kama huo uliweza kutokea. Na hata ukimuuliza Diamond Platnumz kwa sasa na mahusiano na mtu gani, basi atakujibu kwamba niko single. Lakini unaweza ukajiuliza inakuwaje Simba Diamond Platnumz ama anakuwa single, na ambaye tunatambua kabisa kwamba Simba akikosa nyama basi hula hata majani. Lakini kwa Simba imekuwa ni tofauti kidogo, na hili limekuja kuzua tafrani kubwa. Hii ndiyo picha ambayo inayoonekana hapo ikiwa na Diamond Platnumz na Zari, ndiyo picha ambayo kwa sasa imevuja na kuonekana kabisa kwamba mbona kuna vitu ambavyo kuna mchezo tunaochezewa wawili hao wakiwa katika mahaba fulani, na tunaendelea kuchezewa mchezo wa namna hiyo. Kuna nini ambacho kinaendelea, wanashindwa kutuweka wazi. Mimi kiupande wangu naweza nikasema kwamba hili jambo kwa watu ambao sisi tumezoea kutazama mambo kama haya kwa undani zaidi, tunajua kabisa kwamba hizi zote ni kanyagaboya ambazo watu wanaendelea kufanyiwa ili wasijue upande ambao yupo Diamond Platnumz kwa sasa. Lakini pia vile vile na sisi hatupo tayari kuona watu wetu wanakuwa wanakaa kwa muda mrefu bila kujua taarifa zozote zile za nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Simba, ambaye wamekuwa wakisapoti harakati zake za muziki, lakini pia vile vile ambaye wamekuwa naye kwa muda mrefu kipindi cha raha na kipindi cha shida, washindwe kujua Simba anapoa mahali gani. Na wengi wanatamani kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz anakuwa na mtu ambaye ni sahihi. Na mimi naweza nikasema kwamba ikitokea kwamba watu wanapiga kula, na mimi naamini kabisa moja kwa moja kura zitakwenda kwa bibi Zari the Boss Lady kwamba aweze kuingia mjengoni mara moja. Na hilo jambo limefanyika hivyo kwa sababu kila kitu kinaendelea. Lakini Diamond Platnumz mimi nasema kwamba ni kiboko kutokana na shughuli ambazo ameendelea kuzifanya, lakini pia vile vile kuweza kumaintain kukaa kimya kutokana na yale matakwa ambayo aliweza kupewa ili aweze kukamilisha dili lake. Tunaamini kabisa kwamba Simba alikuwa akimpenda Zari na anaendelea kumpenda Zari siku hadi siku, lakini mwisho wa siku mambo ambayo yanakuwa yanaendelea nyuma ya pazia ndio ambayo yanaendelea kuchelewesha jambo hili. Lakini mimi naweza nikasema kwamba mashabiki wanapaswa kuwa wapole pia vile vile waweze kuhakikisha kwamba jambo hilo linakuja kukamilika kwa asilimia kubwa zaidi. Mimi sina shaka na Diamond Platnumz kwa sababu ni kijana ambaye kwenye kila jambo analolifanya hulifanya kwa ukubwa wake, lakini pia vile vile hulifanya kwa weledi wa hali ya juu zaidi. Mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza kwa sababu harakati za muziki ndizo ambazo zinaendelea kumfanya Diamond Platnumz jina lake lizidi kuwa kubwa siku hadi siku, lakini pia vile vile kuweza kupeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania katika kiwanda cha burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii Wanigeria wanafunguka na kusema kwamba walitamani Diamond Platnumz awe ni mtu wa taifa lao. Imagine, nani asiyetambua thamani ya Diamond Platnumz katika muziki? Kama wewe huwezi kuitambua, basi watu wa nje watakusaidia kujua thamani ya kijana huyu ambaye kiukweli amekuwa akifanya poa zaidi. Lakini pia vile vile kama anafanya vizuri na kuweza kulipeperusha taifa letu katika harakati nyingi za burudani, tunapaswa kukaa na kuangalia kijana wetu aweze kuwa na mtu ambaye Ni sahihi ambaye kiukweli hawezi kumpoteza tena katika harakati zake. Mimi naweza nikasema kula imeweza kuangukia kwa Zari, na hivyo hivyo pia hata yeye anaendelea kufanya harakati zake. Hemtazama hiyo picha ambayo imevuja, huyo ni Zari kabisa ambaye wamekaa kwenye gari. Jiulize ilikuwa ni safari ya wapi na walikuwa wanaelekea wapi, na hilo jambo limeendelea kuzua mtafrani kubwa zaidi, na sisi tukasema kwamba huenda wewe ukawa unajua mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV ukatupa taarifa hiyo kwamba nini kinaendelea baina ya wawili hao. Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado hujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.